Kutokana na korona hatimaye wawasili nyumbani.
Mwanamitindo maarufu nchini Rwanda Bi Vivienne Uwizeye apona virusi vya korona.
Alafu WHO yabashiri kuwa karibia robo bilioni ya watu barani Afrika wataambukizwa virusi vya korona na huenda watu 200,000 kati yao wakafariki kutokana na maambukizi hayo.
Na hii leo tunafunga wiki na kibao cha Kelechi Africana akitoa nasaha kuhusu virusi vya korona.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema kuwa kupunguzwa kwa viwango vya chanjo katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kunaweza kufuta mafanikio yaliyopatikana kutokana na chanjo katika miaka miwili iliyopita. Shirika hilo limeongeza kwamba hata kabla ya janga la COVID-19, chanjo tayari ilikuwa imeanza kupungua nchini humo mwanzoni mwa mwaka huu na kwamba athari za ugonjwa wa korona zitapelekea hali kuwa mbaya zaidi. Mpaka sasa maelfu ya watoto nchini humo hawajapata chanjo ya ugonjwa wa polio, surua, homa ya manjano na chanjo nyingine. UNICEF imesema kuwa DRC inaweza kupoteza hadhi yake ya kuwa nchi isiyokuwa na ugonjwa wa polio, kwani ugonjwa huo unaweza ukalipuka tena. Wanasayansi wameonya kwamba karibu watu milioni 250 barani Afrika wanaweza kuambukizwa virusi vya korona katika mwaka huu wa kwanza wa janga hili ikiwa hatua za kudhibiti ugonjwa huo hazitafaulu. Lakini wanasayansi hao wanafikiria kwamba watu wengi barani Afrika watanusurika na ugonjwa huo kuliko raia wa Marekani na Ulaya, kwani bara hili lina idadi kubwa ya vijana. Utafiti uliofanywa na shirika la afya duniani WHO na kuchapishwa katika jarida la kiafya la BMJ Global Health linakadiria kuwa Waafrika 190,000 wanaweza kufariki kutokana na COVID-19. Dr. Ahmed Kalabi ni mkurugenzi wa shirika la maabara Afrika Mashariki.
So we have two problems. One, if COVID-19
Tuna matatizo mawili. Moja, ikiwa COVID-19 itaweza kujipenyeza kabisa miongoni mwa jamii kama jinsi tu tunavyotabiri, basi watu barani Afrika watafariki sana kutokana na virusi hivi. Ya pili, maradhi mengine ambayo yamekuwa yakitutatiza kama vile ukimwi na kifua kikuu huenda yakapuuzwa, na hii ndio hali tunayoiona sasa hivi katika Afrika Mashariki na pia katika bara la Afrika zima na pia katika bara la Afrika zima.
across East Africa, where I'm based, and actually across the continent.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Irani leo imerekodi idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya virusi vya korona ndani ya muda wa mwezi mmoja. Irani imetangaza kuwa watu 2,000 wamethibitika kupatikana na virusi vya korona nchini humo katika muda wa saa 24. Wizara ya Afya imeonya kuwa idadi ya maambukizi huenda yakaongezeka hasa sehemu za mikoani, hivyo kushauri raia wa nchi hiyo kuendelea kuchukua tahadhari za kiafya. Katika siku za hivi karibuni, Irani ambayo ndio taifa lililoathirika zaidi katika Mashariki ya Kati imekuwa ikilegeza vikwazo vilivyokuwa vikiwekwa ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Serikali ya Msumbiji imesema kwamba vikosi vya usalama vimewaua wapiganaji waasi 50 wa Kiislamu wakati wa mapigano kaskazini mwa nchi hiyo. Katika maoni ya nadra juu ya kuongezeka kwa ghasia katika mkoa wa Cabo Delgado, waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Ahmed Mokdad amesema kuwa maaskari wa eneo hilo walijibu shambulio lingine siku ya Alhamis. Mwandishi wetu Skola Kisanga ana taarifa zaidi.
Mapigano hayo yalianza mapema wiki hii katika milima ya kaskazini mwa Msumbiji. Waziri wa mambo ya ndani anasema kwamba majeshi ya serikali yalifanikiwa kuvamia kundi la wapiganaji na kuwaua 42. Anasema wapiganaji wengine 8 waliuawa siku iliyofuata katika mapigano mengine tofauti na hayo. Hata hivyo, serikali ya Msumbiji imekuwa haisemi lolote kufuatia kuzuka kwa makundi ya waasi katika eneo la Cabo Delgado na badala yake kutangaza hatua za kijeshi zile tu ambazo zilifanikiwa katika mapigano dhidi ya waasi. Mapigano yanayoendelea Msumbiji yanaonekana kuzua hofu kwa mataifa jirani na hata katika makampuni ya kimataifa ya uchimbaji wa gesi asilia. Kundi la wapiganaji la Islamic State wamedai kuhusika na mashambulizi ya hivi karibuni, huku waasi ambao wanafahamika nchini Msumbiji kama Al-Shabaab wakionekana ndio ambao walitekeleza mashambulizi hayo.
Na hatimaye uchumi wa nchi ya Ujerumani ambao ndio mkubwa zaidi barani Ulaya umedorora kutokana na athari za janga la korona.
Uchumi huo ulidorora kwa 2% katika robo ya kwanza mwaka huu kutokana na athari ya mgogoro wa kibiashara kati ya China na Marekani. Ofisi inayotoa takwimu za serikali imesema kuwa huo mdororo ndio mkubwa wa uchumi kuwahi kutokea tangu kulipotokea mzozo wa kifedha mwongo mmoja uliopita. Lakini pia imetabiri kuwepo kwa hali mbaya ya kiuchumi iwapo agizo la kusalia nyumbani itaanza kuzingatiwa. Mdororo huo sio mbaya sana ukilinganishwa na uchumi wa nchi zingine kama vile Ufaransa ambao uchumi wake umedorora kwa 5%. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania, matangazo haya yanasikika pia kupitia Radio Free Africa na Nairobi, Kenya. Unaweza kutusikiza pia kwenye Pamoja FM. Pia unaweza kusikiliza matangazo hayo kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Linus Mwashigari na mwenzangu Ron Clifford.
Bila shaka na tuanze na taarifa ya shangwe furaha kabisa. Zaidi ya Watanzania 200 waliokuwa wamekwama nchini India kutokana na janga la virusi vya korona hatimaye wamewasili nchini mapema hii leo. Watu hao 246 waliabiri ndege aina ya Boeing 787-8 Dreamliner ya shirika la ndege la Tanzania kutokea jijini Mumbai nchini India na kutua jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya saa 8 mchana. Bi Sada ni mmoja wa abiria waliosafiri kutoka India.
Safari yangu kwa kweli nzuri, ingawa kidogo misukosuko ya safari haiachi, maana mimi nilikuwa kwa Delhi. Kwa hiyo tulilazimika kusafiri kwa mabasi kutoka Delhi hadi Mumbai. Tumeondoka Jumatano mchana na tumeingia Mumbai alfajiri ya leo saa 11, ndipo tukachukua ndege tukaja zetu.
Sasa kule jijini New Delhi wewe ulikuwa unafanya shughuli gani? Ulikuwa kule kimasomo, kimatibabu ama ilikuwa vipi?
Nilikwenda kwa mafunzo ya muda mfupi. Niliondoka tarehe 1 Januari na mafunzo yalikuwa yanamaliza tarehe 29 Aprili, lakini lockdown ikatukuta kabla mafunzo hayajaisha.
Wakati ukiwa kule lockdown imekupata, huwezi kurejea nyumbani, hali ilikuwa vipi? Ulikuwa unawasiliana na familia yako? Ulikuwa umekata tamaa kwamba huenda ukakaa zaidi ama ulitarajia kwamba utarudi?
Kwa kweli nilikuwa nawasiliana na familia yangu, lakini nilikata tamaa kwa sababu kila nikisikiliza naambiwa ndege haziwezi kuingia, nikakata tamaa. Niliona kama mbele kuna giza, kwa kweli nilikuwa sifahamu, kama nilichanganyikiwa kidogo, nilikuwa sipati picha. Kila nikifikiria na familia yangu, kichwa kilikuwa kinaniuma kwa kweli, nilihangaika sana, hata usingizi nilikuwa sipati.
Na mpole sana Sada, ni hali ngumu kweli hiyo, uko nchi ya ugenini umejifungia, alafu lockdown imetokea, kuna ugonjwa huu ambao ni janga la kimataifa. Lakini ngoja nikuulize, wakati ukiwa India na uko pale mjini Delhi na mmefungiwa katika ile lockdown, ulikuwa unafanya nini sasa wakati ukiwa katika chumba chako? Kawaida ungefanya nini wewe?
Kawaida nilikuwa niko chumbani tu, baada ya chumbani unateremka chini, unakwenda kuchukua chakula, unarudi chumbani. Ndio hapo matatizo yalipoongezeka, kwa sababu upate hata mwenzio angalau mkabadilishana mawazo kidogo, ukasahau. Kila wakati uko kwenye mawazo, unawaza vipi unarudi nyumbani, kwa sababu ni chumbani na kula basi. Hadi tarehe 13 Mei ndipo tumetoka tukaelekea Mumbai.
Naam, sasa hivi najua umeshuka tu katika uwanja wa ndege Dar es Salaam, unasubiri kuchukua usafiri mwingine kuelekea Zanzibar. Unajihisi vipi wewe kwamba umeshatua Tanzania licha ya kwamba hujafika Zanzibar nyumbani?
Yaani najihisi furaha haina mfano, kwa sababu sikutegemea kabisa. Furaha yangu nilokuwa nayo sina ya kukueleza kwa kweli, kwa sababu nyumbani ni nyumbani, hata iweje, tofauti na ugenini. Nyumbani hata kama unaishi shimoni ni nyumbani, lakini ugenini huna pa kwenda, huna kuongea naye. Nyumbani utafanya shughuli hii, utafanya hii, utafanya hii, siku zinakwenda.
Sasa unatarajia kufika nyumbani kwenyewe baada ya muda gani? Na kule nyumbani watu wanajitayarisha vipi kukupokea? Ushaongea nao?
Nyumbani baada ya nusu saa natarajia kufika. Mume wangu tayari tumeshaongea na ndugu zangu, lakini watoto wangu hawajui. Nataka niwafanyie surprise.
Ni kweli itakuwa nzuri sana hiyo, sisi tunakutakia kila laheri.
Asante sana, nawe nakushukuru.
Asante pia, safari njema, fika nyumbani vizuri.
Asante, asante.
Haya, shukran. Ni Sada huyo nikiongea naye akiwa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere pale Dar es Salaam, anatoka akielekea Zanzibar. Unaona, sikia shangwe aliyonayo. Maanake umekaa India siku zote hizo miezi, tangu amemaliza masomo amekaa zaidi ya miezi miwili kule.
Na itakuwa ni afueni kwake, sio kurudi nyumbani.
Bila shaka.
Kando na hayo, janga la korona limeilazimu familia nyingi kujipata wakiwa na muda mwingi pamoja, baba na mama ambao mara nyingi wangekuwa kazini au watoto ambao wangekuwa shuleni, sasa wote wapo nyumbani kila siku. Lakini je, lina faida au hasara? Mwandishi wa BBC Leonard Mbali anatathmini kwa kina.
Katika familia zilizo nyingi Afrika na maeneo mengine duniani, ni nadra kwa wanaume na wanawake wanaofanya kazi za nje kuwepo nyumbani kwa pamoja. Giza wengine ndilo huwarejesha nyumbani, huku akina mama ama yule aliyopo nyumbani akiwa na jukumu la kuangalia mwenendo mzima wa nyumba, kuanzia familia, mipangilio ya chakula, usafi, malezi watoto na kazi nyinginezo. Katika kipindi hiki cha janga la korona, baadhi ya watu niliozungumza nao nikidadisi jambo hili wamesema kuwa wamejifunza mambo mengi sana ya mwenendo wa familia zao, lakini pia hata wao baadhi ya tabia zao zimejifunua kama kitabu na kusomwa na familia. Hata hivyo, wengine wanaelezea ushirikiano wa vifaa vya matumizi ya mawasiliano kama vile simu za mkononi kwamba wakati fulani yameweza kuleta tofauti, ambapo unaweza ukakuta baba anaazima simu ya mama ama mama anaazima simu ya baba na kuanza kuzungumza nayo, na hapo ndipo baadhi hata ya hoja na uchunguzi ndani ya simu hizo huanza, jambo wanalodai kwamba limeweza kuleta hata mizozo isiyo ya lazima. Kila jambo lina pande mbili, upande wa faida na hasara. Malezi ya familia, sauti zote mbili sasa zinasikika, baba na mama, katika swala la kuilea familia kuliko kusimuliwa, ambapo baadhi ya wazazi huja kusimuliwa jioni matokeo ama makosa yaliyofanywa na watoto kuanzia asubuhi mpaka jioni hiyo wanaporejea. Lakini swala hili la muda wote kuwa pamoja, mke na mume, watoto na wategemezi wengine katika familia, lina matokeo hasi ama chanya kisaikolojia.
Watu ambao hawajazoea,
Itakuwa tabu, mushkil.
mmezoeana kukutana jioni tu, sasa mnashinda siku nzima pale nyumbani, unamwangalia mpaka unachoka naye, vitoto navyo vinalia mpaka vinakuudhi.
Masaa 24.
Kuna baadhi ya watoto wanauliza, mami, kwani dadi siku hizi anaishi na sisi? Maanake walikuwa wanajua unakuja wamelala, unatoka kama wamelala.
Haendi. Ni mwamko mpya wa mambo mapya, sio?
Hali ngumu kweli. Do. Haya, sawa. Tusonge mbele sasa. Na shirika la afya duniani WHO linabashiri kuwa karibia robo bilioni ya watu barani Afrika wataambukizwa virusi vya korona, na huenda watu 200,000 kati yao wakafariki kutokana na maambukizi hayo. Mpaka sasa Afrika imefanikiwa kuepuka idadi kubwa ya maafa kama inavyoshuhudiwa katika maeneo mengine duniani.
Lakini kwa nini WHO ina wasiwasi huo? Nimemuuliza swali hilo mwanahabari wa BBC kitengo cha afya Rhoda Odhiambo.
Takwimu hizi ambazo zimetoka kwa Shirika la Afya Duniani WHO hapa barani Afrika ni kwa sababu ubashiri ambao walitumia ni kuelezea kuwa iwapo serikali tofauti barani Afrika hazitaweka mikakati ya kutosha kuweza kupunguza virusi hivi vya korona kusambaa, yani serikali hizi au nchi hizi tofauti zitaona kuwa visa hivi vinaendelea kuongezeka. Na kile ambacho hawajaweza kusema ni kuwa, na hii ripoti itatoka hivi karibuni. Kwa sasa wameweza kuiweka kwa jumla bara Afrika na pia kote duniani, na hivi karibuni wataweza kutoa ripoti nyingine ambayo itaweza kuonyesha ni nchi gani ambazo zitaathirika zaidi, na hii ni kwa sababu hawajaweka mikakati ya kutosha kuweza kupunguza visa hivi vya COVID-19.
Tutarajie nini katika miezi ijayo kuhusu mienendo ya maambukizi ya korona barani Afrika?
Kile ambacho WHO na watu na pia madaktari wengi wanatarajia ni kuwa visa hivi vitaweza kupunguka kwa sababu COVID-19 ilivyosambaa barani Afrika imesababisha lockdowns nyingi ambazo sasa wafanyabiashara hawezi kufanya biashara vizuri. Wanasema kuwa wanahofia kuwa katika nchi zingine visa hivi vya COVID-19 vitaongezeka kwa sababu kuna nchi tofauti barani Afrika ambazo hazijaweka yani public health measures ya kutosha kupunguza visa hivi, na kwa mfano yani kupunguza social gatherings, kwa sababu tunaona kuna mataifa kadhaa ambazo wanaelekea msimu wa siasa, na kwa sasa hatuwezi kujua watu watajipanga vipi wanapoenda kupiga kura au wanapokusanya kusikiza wanasiasa hao.
Kuna njia ya kuweza kuzuia maafa haya barani Afrika ukizingatia kwamba tahadhari ambazo mataifa mbalimbali yamechukua ili kupunguza idadi ya maambukizi?
Ndiyo, kuna njia ambayo mataifa barani Afrika wanaweza kufanya. WHO hapo wiki mbili iliyopita ilitoa guidelines ambazo iwapo nchi za bara Afrika au nchi yoyote duniani inataka kuona Ondoa hizi lockdowns ambazo zimeweka, basi kitu cha kwanza wanafaa kuzingatia ni kuwa wataweza kupunguza visa hivi kusambaa, na pia iwapo wataweza kuripoti visa vipya vya COVID-19, ni nini watakachofanya ndio visa hivi zisiweze kusambaa katika nchi tofauti.
Naam, Roda Odhiambo huyo akiongea na mwenzangu Linus Mwashigadi kuhusiana na WHO na jinsi ambavyo Afrika imejiandaa kukabiliana na janga hili la corona. Tusonge mbele sasa, tuelekee nchini Rwanda. Mwanamitindo maarufu nchini humo Vivien Uwizeye amepona ugonjwa wa virusi vya corona. Hii ni habari njema sana. Bi Uwizeye ameiambia BBC kuwa yeye ndiye aliyekuwa katika hali mbaya zaidi kwenye kituo cha matibabu ya corona kufikia hatua ya kusaidiwa kupumua na mashini. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana anaripoti.
Katika mazungumzo na BBC, mwanamitindo Vivien Uwizeye amesema kwamba aliruhusiwa kutoka katika kituo cha matibabu ya virusi vya korona siku ya Jumatano baada ya kupimwa mara 4 mnamo kipindi cha majuma mawili. Kwanza anasema alivyofahamu kwamba ameambukizwa virusi vya korona.
Njyewe nagize giripe isanzwe, maze kugira giripe isanzwe iherekezwa n'inkorora, n'igihe nta ikibazo mfata n'inkorora isanzwe,
Nilikuwa na mafua ya kawaida na kikohozi ambacho baadaye kilikuwa kikali. Nilipimwa kwa njia ya kawaida, lakini sikuona kitu.
bisaba kwipimisha rero uko bapima nkoresheje inzira zatangwaga, ariko sinabibona.
Ilibidi wahudumu waje kwangu kunifanyia vipimo zaidi. Nikaambiwa kusubiri majibu mnamo masaa 48.
Ariko nyuma nza guhita namenya n'ukora muri komande poste y'inzego z'igihugu umuyobozi w'umujyi wa Kigali, ndamuhamagara musaba ko ndumva namwe ubwandu bwa coronavirus.
Lakini hali yangu iliendelea kudhoofika hadi nilipopelekwa katika hospitali ya Kigali, nikawekwa kwenye mashine ya kunisaidia kupumua.
Amesema kwamba siku mbili baadaye ndipo alifahamishwa kuwa aliambukizwa COVID-19 baada ya matokeo ya vipimo alivyofanyiwa kupatikana. Moja kwa moja akapelekwa katika kituo cha matibabu ya COVID-19 cha Kanyinya nje kidogo ya jiji la Kigali.
Navuwe nitaweho cyane, bakoresheje imbaraga nyinshi zishoboka
Nilihudumiwa kwa namna ya kipekee kwa sababu nilikuwa katika hali mbaya.
kandi mu buryo bwose.
Madaktari walishughulikia sana kuokoa afya yangu.
N'uburwayi bugiye gusa by'abaganga ryazaga rigaterana rikareba icyo bakwiye gukora, cyangwa
Kila mara asubuhi saa 4 mchana timu ya madaktari ilikuwa inakuja kuniona. Ukaguzi wa madaktari ulikuwa kila wakati.
mu masaha 4 abaganga bakaza, abaganga
Pia kulikuwa na washauri nasaha kwa sababu watu wanaweza kuwa na matatizo ya kiakili, ukizingatia kwamba dunia nzima watu wengi walifariki dunia.
hakaba hakagira n'umwanya w'abaganga nanone babafasha kugira ngo batagira ihungabana. Byica abantu buri munsi uko bukeye.
Alikaa katika kituo cha matibabu ya COVID-19 kwa siku 25. Mwanzoni mwa mwezi huu ndipo vipimo vya kwanza vilibainisha kwamba amepona kabla ya kusubiri vipimo vingine vya mwisho. Mwaka 2011 mwanamitindo huyo alishinda tuzo ya mwanamke mrembo miongoni mwa wenye uzito wa kupindukia nchini Rwanda akiwa na uzito wa kilo 180. Amesema kwamba baadhi ya wanaoishi naye pamoja katika nyumba bado wamesalia katika kituo cha matibabu ya COVID-19. Mimi ni Yves Bucyana, Dira ya Dunia, BBC Kigali.
Naam, taarifa ya Yves Bucyana hiyo. Ni kukumbushe tu kwamba matangazo haya yako vile vile katika mtandao wetu bbcswahili.com, na ukifika pale utaipata taarifa ambayo ni ya huzuni, lakini wakati ule ule ni ya ujasiri. Mapema juma hili, siku ya Jumanne, kulikuwa na shambulio baya sana nchini Afghanistan na lilifanyika katika chumba cha kuzalia watoto. Sasa wengi wakina mama waliaga dunia wakaacha watoto ambao ni wachanga kabisa ambao wamezaliwa tu. Sasa mama mmoja Bi Firoza Omar anafanya kitu ambacho nimekisoma mara ya kwanza nikashtuka, he!
Aha.
Mwanamke ambaye ananyonyesha watoto ambao si wake.
Kama ni mwanamke tayari ambaye alikuwa amezaa, ina maana kwamba ana maziwa toshelezi ya kuweza kunyonyesha, sio? Naam.
Sasa watoto wengi pale yeye akitoa ananyonyesha wake upande huu, upande huu, wengine nao wana
Na ni muhimu kunyonyesha watoto kwa miezi 6 ile baada ya kuzaliwa, sio? Kwa hiyo ni muhimu.
Haya basi, kuna watoto huko sasa wanafaidi hivi sasa hivi. Walikuwa katika hali ngumu, lakini sasa wanafaidi kwa sababu ukitaka kusoma taarifa hiyo tembelea mtandao wetu bbcswahili.com uweze kuona shughuli hiyo inavyofanyika na inafanyika kwa hali gani.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba ripoti mpya ya shirika la afya duniani WHO inasema kwamba watu karibia 200,000 barani Afrika watapoteza maisha kwa virusi vya korona iwapo hatua thabiti hazitochukuliwa kuvidhibiti virusi hivyo. Ripoti hiyo inaonyesha kwamba karibu watu robo bilioni ama mtu mmoja kati ya wanne wataambukizwa virusi hivyo katika kipindi cha mwaka mmoja ujao.
Taarifa hiyo sasa imeandaliwa na Yusuf Mazimo.
Pamoja na ripoti hiyo, mataifa mengi ya Afrika yameanza kulegeza masharti kwenye kukabiliana na virusi vya korona. Senegali, Ivory Coast na Burkina Faso zimefungua nyumba za ibada hii leo baada ya majuma kadhaa ya kuzifunga kwa lengo la kupunguza mikusanyiko. Nchini Afrika Kusini, ambapo kuna idadi kubwa ya visa vya korona, mamlaka zinasema kwamba zitaanza kulegeza masharti kwenye wilaya takriban 50 kufuatia hotuba ya wiki ya rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa. Wakati huo, idadi ya visa vya watu wenye virusi vya korona nchini Kenya imefikia takriban 781 baada ya ongezeko la wagonjwa wengine wapya takriban 23 waliotangazwa hii leo. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa wizara ya afya nchini humo Rashid Aman, kuna vifo takriban vitatu vipya vya ugonjwa wa COVID-19 na kuifanya nchi hiyo kuwa na vifo takriban 45 vitokanavyo na virusi vya korona. Kenya ikiwa hivyo, nchini Uganda idadi ya wagonjwa wa COVID-19 imeongezeka na kufikia takriban 160. Hii ni baada ya sampuli za vipimo vya madereva zaidi ya 1500 kupimwa na 21 kukutwa na virusi vya korona. Madereva hao ni raia Uganda, Kenya, Tanzania na Sudani Kusini waliopitia katika mipaka ya Mtukula kwa upande wa Uganda na Tanzania, Busia upande wa Uganda na Kenya na Elegu kwa upande wa Uganda na Sudani.